Naam, nimerejea tena sasa ni mapitio ya magazeti na tutaangazia yale ambayo yamepewa uzito wa juu asubuhi ya leo. Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa juu wameandika wabunge upinzani waishukia polisi, wasusia bunge, ni kuhusu watu kutoweka, demokrasia, mawaziri wajibu hoja, watoka bungeni wakipinga Lema kuzuia kuuliza swali. Na habari hiyo kwa kina iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Profesa J Lijualikali watoa vilio vyao mbele ya Magufuli, ukurasa wa 2. Mahakama Kuu yazuia kwa muda ukomo wa usajili mitandaoni na redio. Daraja jipya la Mto Kilombero lilivyobeba fursa za kiuchumi. Serikali Uganda yasikitika wanahabari kupigwa, ukurasa wa 29. Na katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi nasema mvua ikinyesha da, mambo ni yale yale. Ukurasa wa 5, Marekani yataja nchi 9 kwa ukandamizaji wa vyombo vya habari. Na katika ukurasa wa 28, shahidi kesi ya bilionea Msuya adai mshtakiwa alijivua ushirika wa mauaji. Habari hizi ziko katika gazeti hili la Mwananchi. Na katika ukurasa wa michezo, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, Tulia Marathon, Zawadi Chekwa. Ngoma njia panda, Yondani ajibu shwari. Na hizi ndio dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa juu sema JPM agomea mialiko, asema wa hapa hapa. Waziri ataka vitabu vya historia wafanyabiashara, ukurasa wa 2. Na familia yalilia haki za mbunge, ukurasa wa 2. Na katika ukurasa wa 3, vitambi vya askari vya mkwaza mbunge. Ukurasa wa 4 anasema ataka ripoti ya vifo vya Mtikila Wangwe. Marekani ya mwaga trilioni 1.17 za ukimwi, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Katika ukurasa wake wa michezo, Yondani Shishimbi waichanganya Yanga. Yaelezwa viongozi wanaficha mambo huku kukiwa na mvutano mkubwa kikosini. Simba yapania mechi zote. United yapanda dau kwa Fellaini, ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Nipashe, ukurasa wake wa michezo. Katika gazeti Tanzania Daima, ukurasa wa juu, bunge la tikiswa, la jadili mauaji kupotea kwa saa 8 na Azory. Zitto adai 380 wapotea Kibiti, ukurasa wa 4. Na Maingo matatani hadaiwa kutapeli bilioni 1.5 wanachama wa Charuka. Familia ya Tundu Lissu haipoi, wasema hawataacha kupigania haki ya ndugu yao, ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Katika ukurasa wa 2, mahakama yazuia matumizi kanuni za mtandao. Katika ukurasa wa 3 anasema Magufuli anasema bora ule sumu kuliko fedha ya serikali. Katika ukurasa wa 8, mvua yasitisha usafiri, TMA yatahadharisha. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima, Ndanda FC yaivuruga Simba SC, ukurasa wa 23. Yanga yatua kibabe Algeria. Na katika habari picha kikionekana kikosi cha wachezaji wa timu ya Yanga na viongozi wakiwa kwenye picha ya pamoja na balozi wa Tanzania Algeria Omari Yusuf Mzee mara baada ya kuwasili. Striker Majimaji awabwaga Okwi na Boko, ukurasa wa 23. Na katika burudani, Ommy Dimpoz anasema mimi na Wema ilikuwa kiki tu. Habari kamili ukurasa wa 21 katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa juu, JPM anasema fedha za serikali ni sumu, ukurasa wa 2. Marekani yatoa trilioni 1.2 kukabili VVU ukimwi. Vigogo wavunja rekodi tume ya maadili ya umma, ukurasa wa 2. Na katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo, Simba haipoi hadi kieleweke. Kocha Yanga kuwasoma USMA jukwaani. Shime kuiongoza Kili Queens Rwanda. Wenger alia kutolewa ligi Ulaya, ukurasa wa 30. RT yasimamisha mbio za John Akwari, ukurasa wa 31, ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Na sasa nishike magazeti ya kimichezo. Gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa juu, Yondani afunguka mazito, kauli aliyoitoa lazima ikutoe machozi. Na kombe la dunia, historia inaipa nafasi Real Madrid ambao wameshinda mara 95 kati ya mechi 236 walizokutana na Barcelona, huku Catalunya hao wakishinda mechi 92. Pierre ameshindikana. Joti afunguka jumba lake kupigwa X, ukurasa wa 18. Azam kula sahani moja na Yanga, ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa, haijawahi kutokea, Barca dhidi ya Madrid ni ElClasico ya kihistoria. Kagame anasema mabosi Arsenal mnatuzingua, ukurasa wa 23. Masho rasmi sokoni, ukurasa wa 9. Ramos anasema huyu Salah sio kwa Madrid, ukurasa wa 23. Rudi Garcia alilia VAR UEFA, ukurasa wa 23. Chelsea kung'oa striker Atlanta, ukurasa wa 9. Una habari hizo kwa kina, habari za michezo. Gazeti Mwanaspoti, siri nyuma ya mgomo Yanga yatua Algeria kimafia, mabosi wafunguka. Lechantre kufyeka watano Simba SC. Na bana pumzi ni ElClasico show ya kibabe. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, vua jezi, Martin Keown amchana vibaya Mesut Ozil. Man United haitaki kumwachia Masho, ukurasa wa 11. Na hizo dondoo za habari zilizoko katika gazeti la Mwanaspoti, habari za kimichezo. Katika ukurasa wa juu wa gazeti la Championi, Striker Simba anasema ajibu Chirwa wasaliti, aichambua ishu nzima. Ambani ataka Kelvin Yondani atimuliwe. Kocha abakisha saa 648 tu Simba. Ngasa anasema Ndanda hatushuki daraja. Kesi anasema tulieni, tunawapiga kibishi wa Arabu. Lechantre anasema nishamaliza kazi yangu. ElClasico tutayaona haya. Gazeti la Championi linasema hivyo. Lawama zote kwa Ozil, Arsenal kutolewa Europa. Messi ni bora, sio lazima abebe kombe la dunia. Beki anasema Klopp anatupa mzuka kinoma. Gazeti hili la Championi limeandika hivyo, na mimi nimekamilisha mapitio ya magazeti kwa Jumamosi ya leo. Baada ya mapumziko mafupi atakuja mwenzangu hapa Nurudin Suleiman ni katika kupitia yale magazeti ya juma zima yakiwemo haya ya leo. Usiondoke.